Mtazamaji, turejelee ile taarifa ambayo tulikuwa tumeifuatilia hapo awali ni kwamba kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale yuko katika makao makuu ya polisi wa upelelezi kutoa taarifa zaidi kwa madai kuwa alitoa matamshi ya uchochezi. Awali alikuwa aliyekuwa naibu wa spika ambaye pia ni mgombea wa kiti cha ubunge katika eneo bunge la Garissa mjini Farah Maalim akiwa ameandamana na mwenzake mgombea wa nafasi hiyo hiyo Abdi Yareh na ambaye pia ni naibu kiongozi katika chama cha ANC walifika katika makao makuu ya ujasusi kuandikisha taarifa hiyo muhimu. Duncan Khaemba anaarifu.
Ndio sauti inayozidi kutamba kwenye mitandao ya kijamii yake Aden Duale akidaiwa kuwachochea wafuasi wake kuwatimua wakazi wa jamii ya Wakamba huko Garissa, ambayo sasa imemtia taabani mbunge huyo anayehudumu muhula wa pili na sasa kiongozi wa wengi katika bunge la taifa.
Natoa mwito kwamba Mheshimiwa Duale ashikwe na ashtakiwe kwa sababu ameleta uhasama katika sehemu hii na kutisha amani ambayo imekuwa ikiendelea katika sehemu hii.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la Ukambani wamemshutumu vikali Duale kuhusiana na matamshi hayo, huku wakiitaka serikali kujieleza bayana kuhusu swala hilo.
Kwamba serikali ya Jubilee itueleze kinagaubaga kama inahusika katika mambo ya mipango hii ya Mheshimiwa Duale ya kufurusha jamii ya Wakamba kutoka Garissa. Kwa sababu hiyo ni jambo ambalo linaweza hata kuleta maafa sio tu katika Ukambani lakini katika jamhuri yetu ya Kenya.
Aliyekuwa naibu wa spika Farah Maalim anayedaiwa kutegemea jamii ya Wakamba ili kumng'oa mamlakani Duale kama mbunge wa Garissa mjini sababu ya yeye kuhama ODM na kujiunga na Wiper, ameandikisha taarifa katika makao makuu ya upelelezi wa jinai DCI.
You heard the voice of Honorable Duale. Honorable Duale is now recruiting jobless young men, youths in Garissa, to use them to carry out mayhem on what he considers to be his own opponents, as well as the supporters of his own opponent. And that includes me.
Duale anayeandamwa sasa na ambaye pia amekanusha madai hayo, vilevile amefika kwenye makao makuu ya jinai na kuandikisha taarifa pia. Katika kile kinachoonekana kama siasa za kutupiana lawama, viongozi wote wawili wanashutumiana kwa kuendeleza siasa za kupakana tope na propaganda.
We want to see whether this government's pronouncements on trying to maintain peace in this country in the run-up to the next elections are only designed as a selective application of the law, where some people can flout the law the way they want and others can be made to live by the law, or it's a country where there is equality in the application of the law itself and the enforcement of the law by the relevant arms of the government.
Tume ya Taifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imeanzisha uchunguzi na kuapa kumchukulia hatua madhubuti kigogo huyo wa Jubilee sawa na viongozi wengine ambao wamekabiliwa na tuhuma sawa na zake hapo awali. Duncan Khaemba, KTN.